La mashehe mkoa, lakini pia ni shekhe wa kata ya Ikola. Tumepokea maelekezo juu ya kuchangia mfuko wa Mufti. Unawaambia nini sasa wale ambao walikuwa wanasita kujitokeza kwa ajili ya kuchangia mfuko wa Mufti ili kufanikisha zoezi hili ambalo linaendelea sasa?
Kwanza mimi nafikiri mimi binafsi nitakuwa ni kinara kwenda kuhamasisha kwenye kata yangu na tarafa ya Karema moja kwa moja juu ya mafanikio haya. Pia ninawaambia watu wachangie kwa nia moja, ni kama sadaka ambayo wataipata hapa duniani, Mungu atarudishia badala, na pia baada ya kufa maisha makaburini na akhera, Allah subhanahu wa ta'ala atawalipa, kwa sababu tayari tunakwenda kusimamia elimu ambayo ni manufaa ya vijana wetu.
Shekhe wa mkoa wa Katavi Mheshimiwa Shekhe Mashaka Nasoro Kakulukulu amekuwa ni mtu ambaye anahamasisha, amekuwa ni kiongozi ambaye ni wa mfano na ameendelea kunadi juu ya mfuko huu wa Mufti, na kimsingi ni kwamba wewe umeshuhudia namna gani mfuko huu unavyofanya kazi. Je, unazungumziaje kuhusu mazingira ya Mheshimiwa Shekhe wa mkoa huo wa Katavi kuendelea kuhamasisha watu na kujitokeza kwa wingi?
Kwa kweli katika watu wanayefanya kazi chini ya mufti wa Tanzania, mimi naamini katika ile watatu bora, mimi nafikiri Kakulukulu ni mtu ambaye anajitambua, ni mtu ambaye anafanya kazi halali. Umri wake ni mdogo, lakini kazi anayoifanya ni kazi kubwa. Nitakuwa ni mchoyo wa fadhila kama sikutoa shukurani zangu za dhati kwake kwa namna ya pekee. Hivi tarehe 28 amepanga kuna kikao cha mkutano mkuu wa kata, maana yake mkutano mkuu wa mkoa ni kuja kuhamasisha watu kwenda kujiunga na mfuko wa Mufti. Wajumbe tuliokuwa nao kwenye kikao hiki cha leo wote, maana yake tumejiunga kwenye mfuko huo bila kusita.
Asante. Alikuwa ni kiongozi ambaye ameendelea kutoa ushuhuda juu ya mfuko huu wa Mufti namna unavyofanya kazi.